Mkuu wa wilaya ya Mpwapwa kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali hii leo wamefanya bonanza maalum la kuhamasisha wananchi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Bonanza hilo lililokwenda kwa jina la Mkumbushe Jirani Yako. Mkuu wa wilaya huyo amesema ya kwamba akizindua zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Dr. Sophia Mfaume Kizigo amesema kwamba ni lazima taifa hili liwafundishe vijana uwajibikaji na uzalendo kwa kuelimisha umuhimu wa chaguzi mbalimbali katika nchi hii.
Kwa nini nimetoa pamoja na vijana wetu wa shule? Niwaambie tu, kwa yeyote ambaye tarehe 27 mwezi wa 11 atakuwa na miaka 18 na kuendelea, anatakiwa ajiandikishe na apige kura. Najua wilaya Mpwapwa tuna vyuo vingi, tuna shule nyingi za sekondari na high school. Vijana wetu lazima wajifunze uwajibikaji katika taifa letu, wajifunze haki na wajibu wao. Kwa hiyo lazima wajue umuhimu wa kupiga kura. Wote ambao watakuwa na birthday kuanzia tarehe 27 mwezi Novemba, maana najua kuna wana miaka 17, lakini kufikia Novemba watakuwa na miaka 18. Wote mnatakiwa mjiandikishe na mpige kura. Mwenyekiti wako wa kijiji au mtaa ndio mtu ambaye ni chachu wa maendeleo pale kwenu. Matatizo yenu yeye ndo anatakiwa ayafikishe ngazi za juu.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi huo ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mpwapwa Bi Mwanahamisi Ali amesema ya kwamba
Katika halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa tunatarajia kuandikisha idadi ya wapiga kura 216,000. Lakini pia tuna vituo vya kujiandikishia 591, na hadi sasa kwa hali tunavyoiona mwamko ni mzuri, na hivi leo tulikuwa na bonanza maalumu la kuendelea kuwahamasisha wananchi ili waweze kujitokeza na kujiandikisha katika vituo vyetu ambavyo tumeviandaa.
baadhi ya wananchi akiwemo mwenyekiti wa halmashauri ya Mpwapwa Mheshimiwa George Otman Fuime wakazungumzia hali halisi ya uchaguzi, lakini pia mwitikio wa wananchi ikiwa ni siku ya kwanza ya uandikishaji, walikuwa na haya ya kusema.
Asante sana. Naitwa George Otmar Fuime, diwani wa kata ya Mpwapwa mjini, lakini ndio pia mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Hapa kwetu kulikuwa hakuna uelewa wa elimu ya watu wakija kujiandikisha, walikuwa wanajua wanakuja na vitambulisho, lakini kumbe wanatakiwa aje tu kujiandikisha, vitambulisho vitatumika baadaye.
Majina naitwa Lydia Gerard, ni mwandishi kituo cha National wilayani Mpwapwa. Mwitikio wa uandikishaji ni mzuri na unaendelea vizuri. Wazee, vijana ambao wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea wana mwitikio mzuri.
Nilikuwa sielewi kuwa zile tunajiandikisha kwa ajili ya kupiga kura za serikali za mitaa. Nilikuwa najua kwamba kitambulisho nilichokuwa nacho cha kupiga kura kumbe si kile, ni kwa ajili ya kura nani ya kura ya kuchagua rais, madiwani na wabunge.
Shikani zoezi zuri sana, wananchi wajiandikishe ili wachague mtu wao wanayemtaka. Ila ninachoomba serikali, sio mtuwekee balozi atuchagulie kiongozi. Tunataka tuchague wenyewe, mgombea aje kwenye shina letu kama la hapa, aombe kula, tumchague. Hata uchaguzi mkuu hatuna shida, tunamchagua mtu ambaye tumemchagua wenyewe, sio tuchaguliwe na wajumbe alafu sisi tena tuje tuambie bwana mpigieni kura, tujiandikishe ili tupate mtu tunayemtaka wenyewe, kuanzia kitongojini mpaka huko juu.
Yona Gerard Kawea ni katibu wa Mheshimiwa mbunge jimbo la Mpwapwa. Niwahamasishe vijana, wananchi wote kushiriki katika zoezi hili la uandikishaji wa daftari la mpiga kura ili waweze kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa serikali ya kijiji. Kwa
Kauli mbiu ya bonanza hili ilibeba jina la Mkumbushe Jirani Yako, na kukumbusha wewe jirani yangu, nenda kajiandikishe.